Healthcare Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa.
Leo nina furaha kwa vijana wangu, madaktari, daktari wangu na nesi. Wametimiza miaka kadhaa wote kwa pamoja, lakini tuna matendo yako mawili ya birthday na kumuaga daktari wetu Dr. Tarisi ambaye alikuwa anafanya vizuri hapa Hope, tulimpenda, lakini na serikali nao ikamuona kwa ajili aende akafanya akatumikie sehemu nyingine tena. Kikubwa kilichopelekea kufanya hivi ni utumishi uliotukuka wa tumeshirikiana pamoja pale tunapokuwa kazini na nje ya kazi na jamii kwa ujumla. Watu wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii na kuhudumia wagonjwa zaidi, maana kazi yetu sisi ni kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo mimi na imani watu wanaokuja kwetu walipata huduma mbalimbali, aidha waliokuwa wagonjwa na kupata ushauri, kwa walifanya kazi kikamilifu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na ndio maana nimeguswa kufanya hichi kitu. Yaani sina namna ya kusema kwa sababu wamenibeba nikiwa kama mama, japo muasisi wetu Dr. Mnyone hayupo, lakini nikiwa kama mama walishirikiana na mimi kwa pamoja kunyanyua Hope mpaka sasa inazungumziwa kwa mataifa mbalimbali. Kwa nina na wanasihi wote waliotimiza miaka kadhaa, wote wawili, dada Gwantwa na Dr. Tarisi, waishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na kazi walioichagua ni kazi ya karama ambayo inashirikishwa sana na Mwenyezi Mungu. Wanaobaki pia wakafanye kazi ipasavyo kama inavyompendeza Mwenyezi Mungu na jinsi tulivyoweka misingi yetu ya Hope kama Hope. Mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu na tulivyoshirikiana pamoja na tunaendelea kushirikiana. Mungu awabariki sana.
Fanyika ni zaidi ya upendo, ni zaidi ya kujali. Na hii ni kauli mbiu ya bosi wetu. Bosi wetu anajali, anatupenda na anatuthamini. Kwa sikutegemea kitafanyika kitu kama hichi, lakini ndio roho ya bosi wetu. Surprise ya leo ambayo umenifanyia inamaanisha kwamba ni upendo mkubwa. Upendo alionionyesha wafanyakazi wenzangu ni kitu ambacho mimi kimenifunza na kunipa fundisho kwamba unahitajika upendo duniani. Shukrani ya kwanza nipende kumpa mkurugenzi wangu, bosi wangu, Madam Priska. Tangu siku ya kwanza ananipokea mpaka leo nafikia hapa. Isingeweza kuwa kwa nguvu zangu peke yangu bila yeye kuja hapa. Kwa hiyo amenipokea, amenijali kama mwanae, sio kunithamini tu kama mfanyakazi, kama mwanae. Amenisikiliza, nimemsikiliza, tumefanya kazi kwa uaminifu. Ametuheshimisha, ameniheshimisha. Kwa hiyo naamini mpaka naondoka hapa, yale mambo ambayo mimi nimeshayafanya na ambayo natakiwa kufanya, naamini niliowaachia watayaendeleza na watafanya zaidi kuliko hata mimi nilivyofanya mimi. Napokea taarifa kwamba nimepata kazi sehemu nyingine. Kwanza moyo wangu nahisi kabisa ulisimama kama dakika mbili, nikiwa nawaza, mbona ile sehemu nilizoea sana, mbona hii sehemu ilinipenda, mbona hii sehemu nilikutana na watu ambao sikuwahi kukutana nao huko nyuma. Staff member hapa tupo kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo tuhakikishe taasisi yetu inaendelea kuwa namba moja hapa Tunduma. Naomba iendelee kuwa namba moja hapa Tunduma. Tufanye kazi kwa uaminifu, tuwape ushirikiano madaktari, tupeane ushirikiano ili tuweze kufikia malengo ambayo bado hatujayafikia.
Kutoa shukrani kwa dada yangu, dada Priska, bosi wangu. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwako, na Mungu akubariki pale ulipotoa, Mungu azidi kukuzidishia. Cha pili, napenda nitoe shukrani kwa wafanyakazi wenzangu, maana sikutegemea kama nitafanyia surprise kama hii. Mungu awabariki sana.
Kwangu mimi binafsi, japokuwa leo ametuaga watu tuna furaha, lakini kwangu mimi nina furaha, lakini Kipande mwingine nina huzuni kidogo, kwa sababu jamaa ambaye nilizoeana naye, niliishi naye vizuri, tulifanya kazi kwa ushirikiano.
Naam.
Namshukuru sana kijana Chief in charge, ushirikiano ambao tulikuwa nao mimi na daktari umechagizwa kikubwa na mkurugenzi.
Mawili jamani, tuna birthday za watu wawili, yani watu wamezaliwa kwa wakati mmoja, in charge Taris pamoja na dada Gwantwa. Lakini pia leo ndio siku ambayo tunamuaga in charge wetu mpendwa Dr. Taris.
Endelea kutuatamia, endelea kutuzingira. Atamia hata wale ambao wamezaliwa siku ya leo, waendelee kukua, waendelee kuongezeka katika imani ya Mungu aliye juu. Asante kwa sababu ni mwema, asante kwa sababu ni mwaminifu. Tunakataa mabaya juu ya wote mahali hapa, tunakataa mabaya juu ya kituo hiki. Zaidi yote tunahitaji neema yako ikaendelee kushuka mahali hapa, neema yako ya uponyaji ikashuke. Yoyote atakaye kwenda kuingia kwenye malango haya Bwana akaone ameingia mahali sahihi, hata kama alikuwa na magonjwa, alikuwa na shida mbalimbali, maadamu ameingia kwenye lango hili, aamini ya kwamba uzima uko kwenye mwili wake kwa kupitia uwezo wako Jehova.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo, piga simu namba 074 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.